Darasani Filamudarasa Tanzania. Leo hii nataka tuzungumzie mambo muhimu katika uigizaji. Unajua katika uigizaji kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie sana ili uweze kuwa mwigizaji bora na hata ule ujumbe ambao unauwasilisha kwa watu uweze kupokelewa vizuri. Kuna mambo ya muhimu sana ambayo unatakiwa uweze kuyazingatia, kwa sababu usipozingatia mambo hayo huwezi kufikisha ujumbe ule ambao umekusudiwa katika script. Msanii ambaye anaweza kuwasilisha ujumbe wake lazima aweze kufuata mambo haya kwa manne. Unafahamu ni mambo gani hayo? Basi fuatana na mimi Steven Mapunda katika Filamudarasa Tanzania kupitia chaneli hii ya Steven Mapunda Film. Unachotakiwa kufanya, hebu subscribe, like, comment, share na wengine ili tuweze kupata ujumbe huu na elimu hii nzuri inahusiana na masuala ya filamu. Sasa hebu tuyaangalie mambo manne ya kuzingatia katika uigizaji. Mambo haya ukiwa nayo kama msanii, ukiwa nayo kama mwigizaji, hakika kazi yako ya uigizaji itakuwa ni kazi ambayo kila mmoja atakapokuwa ameiangalia itakuwa na mguso na mvuto mkubwa sana. Jambo la kwanza ni hisia. Hisia ni jambo la msingi sana katika uigizaji, na hisia ndiyo ambayo inaweza kutafsiri ile dhana ya wewe unaweza kutoa kitu gani kwa jamii ambayo inakutazama. Usipokuwa na hisia watu hawawezi kuelewa. Kwa mfano, unaweza ukawa unaigiza kwamba wewe una hasira, lakini tukikutazama katika uso wako hatuioni ile hasira. Kwa hiyo hisia huwa ni kitu cha msingi sana. Na hisia ni nini? Hisia ni mguso wa ndani wa moyo ambao mguso huo unapelekea kuleta mabadiliko katika uso wako. Tukikutazama uso wako ndipo tunakuja kugundua kwamba huyu mtu ana hisia mbaya au ana hisia nzuri. Na hisia zipo za aina ngapi? Wataalamu wengi sana wameweza kutupa tafsiri ya aina za hisia. Aina kuu za hisia zipo aina kuu mbili tu. Wengi wameweza kutoa tafsiri, kuna hisia 18, hisia 16. Sasa Steven Mapunda, mwalimu wa filamu Tanzania, na kuelekeza kwamba hisia ziko mbili tu. Aina kuu za hisia ziko mbili. Hisia ya kwanza ni hisia mbaya. Hisia ya pili ni hisia nzuri. Ila katika hizi hisia mbaya na hisia nzuri zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Ukianza na hisia mbaya, hisia mbaya imegawanyika katika makundi makuu kama matano au sita hivi, lakini nitazungumzia kwa haraka haraka. Kulia ni hisia mbaya, huzuni ni hisia mbaya, ugonjwa ni hisia mbaya, maumivu ni hisia mbaya. Hizi zote zinakaa katika hisia mbaya. Kukasirika, una hasira, yaani una hasira sana, hiyo ni hisia mbaya. Umeelewa vizuri? Lakini ukija kwenye hisia nzuri, hisia nzuri ipo kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa mfano, kucheka, hiyo ni hisia nzuri. Kutabasamu ni hisia nzuri. Kuna tofauti ya kucheka na kutabasamu? Ndio. Kutabasamu ni nini? Kucheka tunaweza kusikia hata sauti. Hiyo ni hisia nzuri. Na pia kuwa kawaida, yani haujafurahi, hiyo upo kwenye mood nzuri, upo kwenye hisia nzuri. Hizo ndo aina mbili za hisia, lakini zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Ukija kuzungumzia kwenye huzuni, tunasema hii ni hisia mbaya lakini ni ya huzuni. Kulia, hii ni hisia mbaya lakini ya kulia. Kukasirika ni hisia mbaya lakini hii ni hasira. Kwa hisia zimegawanyika katika hiyo makundi mawili. Lakini pia ndani ya hii hisia kwenye uigizaji, wataalamu wanasema kwamba kuna kitu kinaitwa chanzo cha hisia. Chanzo cha hisia. Hebu tuangalie vyanzo vya hisia katika uigizaji. Hivi vyanzo vya hisia vimegawanyika katika makundi makuu mangapi? Vyanzo vya hisia vimegawanyika katika makundi makuu matano. Kundi la kwanza la chanzo cha hisia ni macho. Ni macho. Katika uigizaji macho yako yana mantiki sana. Kwa mfano, upo msituni ukamuona simba. Jambo la kwanza macho yako yameona. Baada ya kuona, tunaanza kuona hofu katika uso wako. Ikiwa inabadilika uso wako kuonyesha hofu na wasiwasi. Tunasema kwamba huyu ameona kitu cha hatari. Kile kitu baada ya kuona kikapelekea hisia ndani ya moyo wake kwamba kile kitu ni cha hatari, akaanza kuogopa. Tunaona akiwa anaogopa, macho yake yameona, mwili wake umetetemeka, uso wake umetuonyesha. Hilo ni chanzo cha kwanza cha hisia. Chanzo cha pili cha hisia ni masikio, kusikia. Umekaa zako sehemu unakunywa zako kinywaji, burudani, unaburudika na nini, mara kidogo ukasikia mlio wa risasi somewhere. Jambo la kwanza tutaona mshtuko ndani ya uso wako, tutauona mshtuko. Tukiona mshtuko, hatua inayofuatia umesikia mlio gani, wa kufurahisha au wa kuogopesha? Tutaanza kuona sasa Hisia yako inakupeleka kwenye nini kutokana na ulichokisikia. Hicho ni chanzo cha pili cha kusikia. Chanzo cha tatu cha kusikia cha hisia ni ngozi yako. Unatembea, katika kutembea kwa bahati mbaya ukakanyaga chupa au ukakanyaga msumari. Umekanyaga mguuni. Baada ya kukanyaga, tutaona uso wako unaanza kubadilika. Ukianza kubadilika uso wako, baadaye tutaanza kuona kwamba unahisi maumivu. Yale maumivu umeyapataje? Hisia yake umeipataje? Kwa kuona, kwa kusikia? No, umepata kwa kuhisi. Kwa hiyo ngozi imekusaidia kuweza kukupelekea kwenye hisia, ukaweza kuigiza au kucheza hiyo hisia ambayo unatakiwa uicheze. Kwa mfano umefinywa. Ukifinywa huwezi kuhisi kufinywa kwa macho au kwa pua au kwa mdomo. Utahisi kufinywa kutokana na ngozi. Tutaanza kuona umewekwa kwenye kizimba, labda unaigiza kipande ambacho upo kwenye sehemu ambayo wanataka wapate ukweli juu ya jambo fulani. Kwa hiyo askari wanakufanyia kibano, unabanwa na pliers. Tunataka tuone ile pliers inauma vipi. Hiyo ni chanzo cha hisia. Lakini chanzo kingine cha hisia ni ulimi. Ulimi pia ni chanzo cha hisia. Huwezi kuhisi ladha ya kitu kwa kukiona, huwezi kuhisi ladha ya kitu kwa kukisikia, mpaka ukionje. Hiyo pia nao kwenye uigizaji huwa tunatumia sana. Mfano unaweza kuwa upo kwenye scene, unaicheza ile scene alafu ukaona sehemu kuna kitu kinafanania na sukari. Tunaona uso wako unapokea kile kitu kwa furaha kabisa. Unachukua, unaona kwamba hii ni sukari. Alafu baada ya hapo ile sukari ukaichukua ukailamba. Lakini baada ya kuilamba inawezekana mtazamaji aliamini na wewe kuwa hii ni sukari. Lakini kwenye kuilamba hivi ukaja kugundua kwamba ni chungu kama shubiri. Kwa hiyo ukilamba hivi tunaanza kuona uso wako ukibadilika. Kwamba mtazamaji akikuangalia anahisi kwamba kile ambacho amekionja tofauti na kile ambacho alikuwa anakitazamia ladha yake. Lakini umewezaje kujua? Kutokana na ulimi. Ulimi umekusaidia kuweza kucheza, kuweza kuwasilisha ujumbe. Kwa hiyo hiyo pia ni chanzo cha hisia. Na chanzo cha mwisho kabisa cha hisia ni pua. Unawezaje? Mfano umepewa tangazo la kutangaza labda dawa ya meno. Unawezaje kucheza kwamba dawa ya meno kwamba inasaidia kinywa cha meno kisiweze kutoa harufu? Inawezekana ukawa unaongea na rafiki yako, unaongea naye hivi ukajikuta umefanya hivi. Ukifanya hivi, tafsiri yake mtu anayekutazama kwamba pale anahisi kuna harufu mbaya. Kwa hiyo pua imekusaidia kuwasilisha ujumbe kwa watu kwa kile ambacho unakicheza. Wi. Na nikisema wi namaanisha wa. Unaposema wa, wi manake ni wito, wa manake ni wangu. Na sanaa siku zote tunasema sanaa ni wito. Kwa hiyo nikisema wi unasema wa, wa, wi. Manake wito wangu, wangu, wito. Tuendelee na filamu darasa. Tunakuja kuangalia kitu cha pili ambacho ni cha muhimu sana kwa muigizaji ambacho unatakiwa uwe nacho, inaitwa uso, facial expression wataalamu wanasema. Basi baada ya kuangalia hisia na vipela vyake, sasa tuende kwenye hatua nyingine ya kuangalia uso. Katika uigizaji, uso ni wa muhimu sana kwenye uigizaji. Unaweza ukaniuliza, unaweza ukawa muigizaji lakini huna uso? Ni kweli, kila binadamu ana uso. Kila mtu ana uso, ila msanii ana uso wake ambao unatumika sana katika uigizaji. Na uso wa msanii, tunasema uso wa msanii unatafsiriwa kama kinyago. Unaweza ukaufanya vyovyote vile ambavyo unatakiwa. Kwa hiyo ukiwa na uso ambao unaweza kuugeuza kwa namna yoyote ya kimatumizi, basi nasema kwamba huyu uso wake unatumika katika uigizaji, na ndio misingi minne ya uigizaji, ikiwa mojawapo ni uso. Kwa hiyo uso kama uso umegawanyika katika makundi makuu sita. Kuna vitu vikuu sita katika uso. Ni vitu gani hivyo? Tutakuja kuvidiskasi katika kipindi kijacho, lakini uso ni wa muhimu sana. Lakini kwa haraka haraka, uso ni huu ambao unauona, upo hapa mbele. Ukikata masikio kuanzia hapa, huu uso unatumika sana katika uigizaji, na mtu aliyeweza kuutumia uso wake vizuri sana ameweza kufanikiwa sana. Na ukija kuangalia hata katika aina za shots, kuna shot moja inaitwa tight close up, ambao unaweza kukuta director akahitaji kupata hisia ya uso kwa ukaribu zaidi, anaweza akapiga labda akakata humu aweze kuona ni namna gani unaweza kuwasilisha hisia zako.
Uso ndio umetumika. Kwa hiyo hiyo ni kipengele cha uso, lakini kuna kipengele kingine kinaitwa movement, body movement. Kwa Kiswahili nasema mjongeo wa mwili. Huyu pia ni muhimu sana kwa muigizaji. Ukiwa muigizaji, huwezi kuigiza tu kama gogo umekaa tu. Haiwezekani ukawasilisha ujumbe wako vizuri. Na endapo ukiwa umekaa tu hufanyi chochote, basi kunakuwa kuna sababu ya kutokufanya chochote. Na ndio maana kwenye uigizaji movement ya mwili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huwa inakuwa ina sababu maalum. Kwa hiyo movement ni nini? Au mjongeo wa mwili ni nini? Mjongeo wa mwili ni kitendo au hali ya kuhama kutoka katika pointi moja kwenda pointi nyingine kwa sababu maalum. Yaani lazima kuwe na sababu ya wewe iliyokufanya kuweza kuhama kutoka katika kipengele kimoja kwenda kipengele kingine. Na hii movement pia imegawanyika katika makundi makuu mawili. Makundi hayo yanagawanyikaje na yanasemekaje? Kwa haraka haraka tu kwamba movement, kuna kitu kinaitwa full body movement na half body movement. Zinafanyaje kazi katika uigizaji? Kipindi kijacho nitaelezea vizuri sana katika upande huo wa body movement. Lakini kipengele cha nne na cha mwisho kinaitwa maneno. Maneno katika uigizaji ni kitu cha msingi sana sana. Lakini pia katika orodha yangu hii ya mambo muhimu ya uigizaji, hii imekuwa ya mwisho. Kwa nini nimeweka ya mwisho? Nimeweka ya mwisho kwa sababu katika uigizaji, hususan unapofanya screenplay, hiki ninachojifunza hapa ni screenplay, yani michezo ya picha jongefu katika televisheni. Huu mchezo wa picha jongefu katika televisheni inamaanisha kuwa kwamba mara nyingi sana vitendo vinakuwa vingi kuliko maneno. Yaani maneno katika uigizaji ni asilimia 25 tu, lakini vitendo vinabeba asilimia karibu 75. Hiyo vinabebwa na vitendo, na hizo asilimia zingine zinabebwa na maneno. Kwa hiyo maneno yanachukua asilimia chache sana kuliko vitendo. Na ndio maana kwamba katika uigizaji unashauriwa kama unafanya screenplay, hakikisha body movement yako inazungumza, gestures zako zinafanya kazi, uso wako unafanya kazi, hisia zako zinaenda vizuri, ili ukija kutoa neno inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa mfano, unaweza kuwa umeenda sehemu ukawa umeona kitu kikawa kimekukasirisha, tutaanza kuona uso wako ukiwa unatazama kile kitu kwa hasira. Tutaanza kuona uso wako ukitafsiri hasira. Wewe nitakuchinja. Umemaliza? Yaani ni neno moja tu ambalo umeweza kulizungumza, lakini ujeje pale na maneno mengi. Unajua wewe, mimi nitakuchinja, na siku zote mimi nikimchinja mtu anakufa, na akifa ujue wewe amepotea kabisa katika dunia hii, mimi nakwambia nakupoteza. Hiyo inakuwa inapoteza ladha katika uigizaji wa screenplay. Lakini ikiwa kwenye audio play unaweza ukafanya, kwa sababu audio play hadi mlango unauzungumzia. Fungua basi huo mlango. Umeona? Basi hebu kaa chini hapo. Kikiti unaburuza titi umekaa. Kwa hiyo kwenye audio play mara nyingi sana maneno yanatumika, lakini kwenye screenplay maneno machache, vitendo vingi. Kwa hiyo hadi kipindi kijacho tutaenda kuangalia sasa kwa ukaribu zaidi uso umegawanyika katika makundi makuu mangapi, na katika hayo makundi tunawezaje kuyatumia kwenye uigizaji, lakini pia mjongeo wa mwili kadhalika pia na maneno. Mambo manne ambayo tumeweza kuyajadili siku ya leo. Jambo la kwanza kabisa ni hisia, la pili ni uso, la tatu ni movement, na la nne ni maneno ama speech. Hivi vitu vinne vinategemeana sana katika uigizaji. Ewe ambaye unapenda kuwa mwigizaji na unapenda kuwa msanii, zingatia haya mambo manne uweze kutembea nayo, yatakusaidia sana. Ukiwa na hisia nzuri, utakupelekea uweze kuleta wasilisho zuri katika uso wako. Ukiwa na wasilisho zuri katika uso wako, itakupelekea kuweza kufanya movement nzuri na yenye maana na iweze kuvutia watazamaji wakiwa wanakutazama. Lakini pia itakupelekea kuweza kumaliza na speech nzuri ambayo itapelekea watu waweze kuburudika watakapoisikia sauti yako. Hivi vitu vinne vyote ukiweza kuvizingatia kwa umakini sana, hakika kazi yako itakuwa ni kazi ambayo itasimuliwa na kila mmoja na wataweza kuitazama watu wengi na wataweza kupenda kazi yako. Endelea kufuatana nami Steven Mapunda katika channel hii ya Steven Mapunda Film. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na share na wengine ili uweze kupata maarifa mengi yanayohusiana na masuala ya filamu. Hadi vipindi vijavyo tutaendelea kuzungumza kuhusiana na mambo yanayohusu na filamu na tutaweza kuangalia vipengele vingine ambavyo leo sijaweza kuvigusa Hadi vipindi vinavyofuata. Kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Filamu Darasa katika chaneli yako hii ya Steven Mapunda Film. Endelea kuwaalika watu wengine kwa kushare na kuweza kulike na kucomment, subscribe Steven Mapunda Film Tanzania tumewasha.